Yes, bwana, leo tumeweza kumpata mtaalamu wa tiba asili anayejulikana kwa jina la Manyanda the African Power. Sasa ni mganga, ni tiba wa anayejihusisha na tiba za aina gani tutaweza kufahamu. Kiongozi, heshima yako.
Da, nimezipokea vipi ndugu yangu?
Ah, fresh. Kwa baadhi ya watu ambao tunakufahamu ni Manyanda the African Power. Wengine wanasema ni daktari, wengine ni mganga wa kienyeji. Kwa ufafanuzi wako, Manyanda ni mtu anayejihusisha na tiba za aina gani?
Kwanza kwenye hiyo engo ya kusema mwingine anaita daktari, mwingine ni mganga, no. Yote ni neno moja tu. Ila kila mtu na fikra yake ameleka kwenye engo gani. Ila nasema kila mtu anatafsiri, ama mimi napenda kila mtu anitafsiri kulingana anavyoniona ama nime play part vipi kwenye maisha yake. Kwa hiyo mimi vyovyote vile nadhani watu wanajua mtandaoni nini ninachokifanya. Kwa kila mtu ana jina lake ambalo ananiita kulingana nimeagusa vipi maisha yake.
Kwa kawaida tumezoea kumuona mtu ambaye anajihusisha na tiba hizi kwamba aidha inaweza ikawa ni ufunuo au kurithi au wengine wanasomea kupitia vitabu. Kwa Manyanda inakuwaje? Yeye ni anacheza kwenye kategori ipi?
Mimi ni maisha ambayo yalikuwepo nyumbani na vitu ambavyo bado naendelea kujua kupitia mazingira ya kiroho ya kispiriti. Kwa hiyo swala la jicho kuona ni jicho langu la rohoni ambalo hapaswi mtu mwingine kujua naonea wapi.
Kwa Dr. Manyanda anatumia labda aina labda ramli hivi au jina au tarehe ya mtu ya kuzaliwa ili kuweza kujua nyota yake na matatizo alikuwa nayo.
No, kwanza mimi hizo sifanyi. Hata kuja hapa kwangu hakunaga hiyo sijui nani kakuroga, hakunaga hiyo. Mimi kwangu ukija kwa nakuta asilimia 90 watu wamenyuka. Yanakuwaga ni tunafanya ni vitu ambavyo vinaeleweka. Hamna mazingira mtu sio nani kakuroga ile kugombana, sasa ile inasaidia nini? Mimi mtu anapofika kwangu, okay sawa, unahitaji nini? Nahitaji kuwa na nyota hivi. Basi sawa, tumia hiki, tumia kile, fanya kile, fanya vile. Okay sawa, fanya vile, fanya vile, fanya vile. So mazingira kabisa unafanya nao amevaa miguu meusi mara nini? No, mimi sifanyi hivyo.
Kwenye hatua ambazo mtu anatakiwa azifuate ili kujiunga na Manyanda the African Power, lazima ataje jina la kwake halisi na la mama yake. Sasa hapo hapo ni kwa nini mama yake na sio baba yake au labda shangazi yake?
Mama ndio mlango. Mama ndo alikuta katika ulimwengu wa nyama. Mama ndo alikutoa katika ulimwengu wa kiroho kukuta katika ulimwengu wa nyama. Kwa mama na sisi tiba zetu tumesema ni za rohoni. Katika masuala ya mafanikio tunarudi rohoni. Kwa sababu tuingie katika mlango wako ambao umetokea, lazima tuchukue jina lako na la mama. Ambao jina ambalo unahitajika sio jina lako tu, jina lako la asili ambalo la kwanza kuitwa. Na pia jina la mama yako ambalo hilo ndo anasindikwa na ndo utaanza process kupitia jina lako na la mama.
Sasa hivi Manyanda labda ana muda gani kwenye issue za tiba ya asili?
Mimi bwana niseme tu ukweli, sio muda mimi nimeyakuta, sema tu labda kwa hivi kujitangaza ndio hivi karibu. Yaani kwanza tu kwenye masuala ya social network ni mambo ndio hivi karibuni. Lakini tayari nilikuwa na maisha yangu na sijawahi mimi masuala ya tiba. Mimi hata kipindi naanzisha hizi page kusema kwa ajili ya mtu nimtibie ama aje kwangu, no. Nilikuwa tunatoa zile elimu ambazo niko nazo basi. Lakini baada ya kuona matokeo ndo Manyanda fungua ofisi. Mimi tayari nilikuwa na mambo yangu. Lakini tu kwa sababu nilikuwa siwezi kutumia mtandao kama si kujipostia, nilikuwa naleta faida yoyote. Kwa maana nikaamua tu niwe nawaelezea, naongea. Basi nikakuta watu na matatizo mengi sana. Manyanda fungua ofisi, Manyanda hivi. Kwa msukumo wa watu ndio umenifanya mimi nifungue ofisi na kuweka vijana ambao wana solve haya mambo au matatizo ambayo yanatokea.
Hivi toka umeanza harakati hizi za kutibia, ulishawahi labda kumtibia mtu, yani alifuata process zote akaja ukamtibia, alafu akasema kwamba hajaona mafanikio, na mnachukua hatua gani mtu kama huyo?
Ipo, nisiwe mnafiki, ipo mtu anafanya process na hajapata mafanikio. No hatua, kwa sababu ni familia. Kwa ni mtu ambaye unapokuwa umesema umeshafika ofisini, kama hujapata matokeo unarudi. Kuna watu wanalala hapa, kuna watu wanakaa. Umeelewa? Kwa sasa ikitokea ujue katika masuala ya mafanikio ni wewe wa ndani. Unaweza kuwa kweli umefika kwangu lakini labda ulikosea mahali ama kwa namna ambavyo watu wanakuhudumia umekosea, kwa sababu watu ni wengi, si mimi ambaye nashughulika moja kwa moja kwenye kila jambo. Kwa hiyo kuna watu ambao wanahusika, mimi na play part nafasi yangu, na kuna watu ambao wananisaidia na play part nafasi yao. Na kwenye mafanikio kuna mambo mawili, kufanikiwa ama kuto kufanikiwa, lakini si hatuamini kwenye kuto kufanikiwa. Kwa imagine umeenda umeshindwa kupata matokeo, basi ndio maana ofisi mimi na kwangu, maana gorofa ambayo iko hapo, ambayo mkipita hapo, hapo na maana ni nyumbani, ni ofisi kabisa pia. Kwa the way hakunaga kuhama usema Manyanda kama ile ofisi yake.
Kwa hiyo wewe ukishakuwa familia, umeshakuja ofisini kwangu, basi ndo miaka yote utakuja, hata mimi nikiwa sipo bado rekodi yako itakuwepo na utahudumiwa. Bwana, mimi Manyanda sikufanikiwa, basi kwa namna ambavyo mtu anapofika yeye kwa gharama ile ile, kwa sababu tulishafanya process.
Kwa gharama ile ile ya mwanzo.
Lakini nategemea mwingine, ujue iko hivi, unapofanya process kuna miko naambiwa kipindi hiki usifanye hiki, mwingine anafanya, mwingine anapata dharura kwamba Manyanda bwana hiki nimeingia nacho chooni, basi akija analipia.
Hapo hapo kwenye miko. Kwa mfano mtu akija anahitaji labda utajiri, vipi, una masharti yoyote au labda kuna sadaka yoyote ambayo anatakiwa afanye?
Sadaka. Sadaka lazima ufanye zima, yani masuala ya makafara haya lazima ufanye. Na makafara mbona bora hata kwenye maisha yako ya kawaida, hata wewe nakushauri licha hata kujiorganize kwangu. Ili ufanye.
Ni kafara ipi nzuri ambayo inapendeza?
Kafara nzuri ambaye hamuathiri mwingine yoyote, lakini unajua kwamba hii haimuathiri mwingine wala mi haitoniathiri kunitoa kwenye uume wangu ama kuwafanya watu kuwafanya kuwa wake wakati ni wanaume. Kafara nzuri ni zile ambazo unajua hazimuathiri mtu yoyote.
Hivi tiba za Manyanda zinaathiriana na dini yoyote, imani yoyote ya kidini?
Yaani kwamba kupinzana hadhi, sipinzani na chochote kile, sio dini, chochote kile. Yaani sipinzani na chochote na sitakuja kupinzana na chochote. Dini naziheshimu kwa sababu kuna namna ambavyo wanatengeneza amani, wanatengeneza utulivu wa watu. Naheshimu vyote mimi. Mimi unapokuja kwangu basi ni hiyo. Kwa naelezea kitu, naelezea kwa nafasi yangu na elimu yangu. Naelezea bwana iko hivi kwa hivi, kama naigusa dini wanisamee, lakini huwa nazungumzaga kwenye ukweli. Mimi kwenye ukweli naongea, lakini sihusishi dini ya aina yoyote.
Kwa kawaida ukiwa unafanya jambo lolote, lazima kuna wale ambao watachukulia kwa mtazamo hasi na wengine watachukulia kwa mtazamo chanya. Unavyoendelea na tiba zako, vipi wale ambao wanakubeza kwamba hakuna tiba hapo? Yaani maneno yanakuwa mengi sana na imani inakuwa ndogo.
Sasa iko hivi, unaposema kwamba hakuna tiba hapa, sasa mimi wale watu basi dili nao, mimi dili na wale ambao wenye matatizo. Kwa hiyo ukiona unasema hivyo basi ina maana kwa namna ambavyo sija play part na kwenye maisha yako. Kwa hiyo haina haja ya yaani mimi sina sababu ya kusema wewe kwa nini unikubali. Mimi sio msanii. Mwenyewe. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye the way na mara nyingi ukiangalia kwenye klipu zangu 90% huwa najitolea tu kutoa dawa bure, hata unakuja ofisini kusaidiaga hizi dawa naziongea ambazo nazifahamu, watu wanazifanya wanapata matokeo na hata kusoma comment. Kwa hiyo haina haja sasa kusema mtu anikubali ama asinikubali. Kwa mtu asiponikubali mimi naumia. Sasa yeye ananipa nini? Yaani labda ndo mtu kasema Manyanda mimi sikubali. Sawa.
Imezoeleka kwamba tabibu lazima awepo vijijini huko, anasema huku mjini wote ni wale wale.
Sasa iko hivi, ndio kwambia akili ufahamu. Tunaelewa? Yaani ujue dunia inavyoendelea kuna watu wanaachwa. Na 80% vijana wameachwa, akili zao ziko loko, na maana hata asili watu wanaacha. Kwa sababu wanaamini usasa uhitaji asili. Unaelewa? Na maana wanaofanikiwa ni wachache sana, wataendelea kuwa wachache mno. Na huko unavyoenda mbeleni wanaofanikiwa ni wachache sana, kwa sababu mtu anayefanikiwa inabidi awe na akili nyingi sana. Sasa mafanikio au utajiri, ujue katika swala tiba kuna mambo mawili. Kuna mtu ambaye anatibiwa kupitia mizimu. Yaani anapandisha, mimi sipandishi. Kwamba nipandishe, no. Ambayo hiyo mizimu yake sasa ili imtumikie kwenye kazi yake, namwambia kaa mbali na watu. Ndo anaenda huko. Mimi nazungumzia elimu ambayo niko nayo. Wewe unaumwa vidonda vya tumbo, tumia dawa fulani, tumia dawa fulani. Umefika ofisini, dawa hii hapa tumia. Umeelewa? Una tatizo la macho, tumia hili na hili. Unipeleke kijijini nikafanye nini? Swala tiba za kiroho katika mazingira ya kispiriti, fanya vile, weka hivi, washa kile, fanya kile, kama hela naona. Sasa nipeleke kijijini nikafanye nini?
Inakuwa iendani.
Kijijini nikienda labda na kwa ajili ya meditation, kwa ajili asili pia naweka utulivu wa roho, naenda kwa ajili yangu mimi. Napo kijijini na mimi huwa naenda hata kuangalia baadhi ya klipu zangu na mipoli mingi nimechukua au nimenunua kwa ajili tu ya sehemu zangu, na sio kwa ajili ya kupanda, no, kwa ajili tu anapenda kuna muda kuingia mapolini kwa ajili tu ya kufanya meditation, kuweka utulivu wa nafsi. Kwa ndio iko hivyo.
Kwenye tuzungumzie kidogo kwenye swala la nyota. Sasa hivi watu wengi wanasema kuna situation ambayo inasema mtu ukisalimiana naye kwa kumpa mkono anaweza kukuibia nyota. Hii imekaaje, ni kweli?
Yaani kweli mtu anaandaa mambo yake pale, anakuibia nyota yako kupitia salamu. Anakuja anakupa mkono, ndugu yangu naomba mkono. Akishakupa pale anakusalimia. Kikawaida tu unachukulia ni nomo. Akishakushika huo mkono, yeye ashikane na yoyote yule. Anaenda kwenye kile chungu ambacho ameandaa dawa yake, ananawa Kwamba mtu wa mwisho kumshika ndo huyu, kwa naomba hivi na hivi, riski zote napitia mikononi, kwa naomba chochote ambacho kinapita kiende kwenye maisha yake kianze kwangu mimi. Kwa nakuwa tu ni benki. Ujue katika masuala ya kuiba nyota sio hilo tu, kuna mambo mengi sana ambayo wanafanya watu wanaibiwa nyota.
Kama hivi sasa ndo tujuze da.
Nguo hizi, kumpa mtu nguo,
Kuvaliana.
kuvaliana, kumpa ndo huko ndo kumpa. Kumpa mtu nguo, masuala ya masherehe haya, mtu anaandaa sherehe, unapikwa wali pale, anaambia karibuni. Sasa unapofika pale, yale maji ambayo mnanawa pale mwanzo wa shughuli, yale hayamwagwi, yanaingizwa ndani, yanakotwa mifupa ile ambayo mmekula mmeiacha pale. Hizo zote pia njia za kuibia watu nyota zao.
Kuna clip ambazo zinasambaa kwamba unasema maji ya mvua yanaweza kukupa pesa, sijui mkojo, yani unajua vitu vile ambavyo watu hawaamini kiurahisi. Hebu tufafanulie kwamba maji ya mvua yanawezaje kukupa utajiri.
Yani swala utajiri ni mafanikio kwenye kitu ambacho unachokifanya, yani kukuletea matokeo mazuri kwenye kile ambacho unaamini unakifanya. Umeona, maji ya mvua, labda una biashara yako, unaamini kwamba mbona mimi mambo yangu hayaendi, ndio nimesema wewe unachota maji ya mvua, na maji ya mvua ambayo unayachota sio labda yanaanguka kwenye bati, no, ni maji ambayo unayaweka ambayo unajua hayakutani na kitu chochote mpaka yanaingia kwenye beseni lako. After hapo ndo unachanganya nayo makarafuu, unaoga kwa manuizi, unayaweka nani siku moja, kesho yake unaoga, unanuia yale ambayo unataka unayaoga. Sasa watu hawaamini, watu wanatakaje? Yaani swala la mafanikio tutende makaburini, tuchimbe si nini? No, yani
Sasa hivi ujanja ujanja umekuwa mwingi, kwa hiyo watu inabidi watumie nguvu nyingi kumwamini mtu.
kumwamini mtu, yani mtu, yani sijaelewa, yani mtu inabidi utumie nguvu nyingi ili mtu akuamini. Labda chukua simu mfunge funge minini, si ndio hivyo? Peke makaburini tu.
Imani imekuwa ndogo siku hizi.
Sasa ya na ndio hicho nadhani ni akili tu, sio imani, kwa sababu hata imani pia inategemea akili. Chizi hawezi kuamini kwa sababu hajui anachokiamini. Kwa mimi nazungumza tu sio imani, akili za watu haziko sawa. Kwa naomba tu Mwenyezi Mungu, kila mtu ambaye anasikiliza hapa, tena naomba watu ambao wanasikiliza wao waelevu na waelewa, wajue nini namaanisha. Kwamba haya mambo madogo madogo ambayo watu wanaweza kuwadharau, wanaweza kupata matokeo. Kuna mtu anahangaika, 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 kazura duniani kote, afu anakuambiwa tiba yako ipo nyuma ya mlango wako. Naelewa? Tiba yako ipo nyuma ya mlango wako. Mtu kwenda kuchukua na aise, nimetoka kote, nimezura, nimekuja kupona kwenye hiki. Ukisoma au ukiangalia comment ama ukiangalia hata mimi kwangu anatoa ushuhuda. Sasa hivi ndo niko tu busy busy, lakini ningekaga hapa asilimia 90 nitakuja kutoa ushuhuda. Ndio Manyara mimi nimepona kupitia mkojo. Maana nimefanya hiki, au asome comment pale. Mkojo ni tiba ya sikio. Ukichukua mkojo kama sikio na kuuma, weka kwenye sikio lako utakuwa sawa. Mkojo unafyonza nguvu mbaya, unalaani, unaunguza nguvu chafu. Najisi mimi sijui. Sijazungumzia upande wa dini. Mimi nimezungumzia kwenye kitu ambacho najua ukifanya unapata matokeo. Kwamba umeamka asubuhi unaona mambo yako hayaendi, chukua mkojo weka kwenye ndoo yako, koga, mambo yako yataenda. Lakini sio ukae nyumbani uletewe hela, no. Hayo mambo mengine kwenye mambo yako. Umegongwa na nyoka bahati mbaya huko mazingira ambayo unajua huwezi kupata tiba, chukua mkojo. Wewe unajua kwamba huu mkaa kama umekunywa sumu, huu vumbi la mkaa kila sumu haifanyi kazi.
Hatufahamu.
Sasa nakwambia, yani watu vitu rahisi rahisi hawaamini. Wewe unajua kuona kidonda ambacho kisichopona, hata kama mtu ana kisukari kidonda kinamsumbua. Unajua kama mende anatumika kwenye kusaidia mtu kupona kidonda kisichopona.
Ndo madini ya unatupa.
Sasa unaona sasa. Lakini mtu ukimwambia hivi, mtu aamini, mpaka dawa imetoka wapi, sijui Dubai, imepanda ndege ndo kumbe mende tu, au mende ambao unaona kuwachukua. Yaani kila unachokiona kina faida kwa mwanadamu. Sisi ndo kuvitunza, kama sisi ndo tunavitegemea. Ujue shida ya ulimwengu hatutegemei sisi, sisi ndo tunakutegemea, kwamba sisi ndo tunapaswa kuulinda. Kila unachokiona wewe hujui tu namna kukitumia. Lakini kina kazi yake. Hawa mende ukichukua ukiwakaanga unga wake ule sasa unauweka kwenye kidonda kinapona. Huu mkao ambao unajua wewe mtu ana kidonda kiponi, kumbe tiba mkaa.
Huu tunaupikia.
Huu mkao chukua, ponda ponda unga wake weka. Unaelewa?
Hivi dokta, hivi ili mtu aweze kufanikiwa hususan kijana anahitaji nini? Labda awe na ujuzi, connection au vyeti?
Vyeti ni utambulisho wa kitu ambacho alikuwa anakifanya kwa kama ni Bob, si ndio hivyo? Sasa iko hivi, kufanikiwa sio vyeti. Kufanikiwa ni wewe. Swala connection lipo kwenye wewe, swala ujuzi lipo kwenye wewe, swala kila kitu kipo, wewe ndio opera system wa kila kitu. Kwa ili uweze kufanikiwa lazima kwanza uwe na akili, kwa sababu akili ndio wewe. Na maana kuna vitu ambavyo vingine napenda kuvizungumza kila mtu aweze kunielewa.
Nadhani sasa hivi wanasayansi wako mbio sana kwenye kutaka kufanya operesheni ya kichwa, kuhamisha kichwa. Yaani watoe kichwa chako kike changu, changu kike kwako. Ndio hivyo? Ili wawasaidie wale ambao wamepata labda kuna mtu alipata ajali huko, kichwa kimepondeka pondeka, basi waweze kutoa kichwa changu kuwekee wewe uendelee kusurvive. Ndio hivyo? Nadhani ndio kitu ambacho kinaumiza kichwa hiyo. Wakisha wini basi wenye pesa watakuwa hawafi. Kwa sababu wewe ni ubongo. Wewe ni akili. Yaani wewe hapo kinachokufanya kuwa wewe ni akili, sio kingine. Mimi kuchukua ubongo wangu nikikuweka wewe, labda mimi imagine nataka kufa, si ndio hivyo? Navotaka kufa nikasema mimi sitaki kufa. Sitaki kufa. Wakaniwahi wakatoa ubongo wangu wakakuwekea wewe ambao uko hai. Alafu ubongo wako wakautupa ama wakaja kuweka kwangu ndo ukafa nao. Mimi nitafeel ni nani? Ni wewe hapo mimi nitafeel, lakini nitashangaa tu nipo kwenye mwili mwingine. Kwa sababu nitamkumbuka mke wangu, kumbukumbu zangu zote zitakuwepo kwako. Kwa sababu ametoa kichwa changu. Ina maana ndo uamini kwamba nitaendelea kufanya shughuli zangu hizi, nitaendelea kufanya mikakati yangu hii. Kwa kinachonifanya mimi niwe Manyanda ni akili.
Dokta, hivi kuna tofauti gani labda kati ya influencer na mtu maskini wa hali ya chini? Maana sasa hivi kuna ongezeko kubwa la mainfluencer.
Yaani tofauti wa
Influencer na mtu ambaye tuseme wa kipato cha chini.
yani kwanza mimi kuna kule ambao napenda kuongeaga hakuna utofauti. Yaani unapomzungumzia mwanadamu hamna mtu kwamba huyu yuko hivi yuko hivi, no, wote tuko hivi.
Kwanza swala la mainfluencer kuwa wengi sasa hivi unaliona? Na wengine wanabadilika kwamba wakienda kwa tajiri huyu wanazungumza maneno haya, wakirudi huku pia wanabadilika kutokana na pesa labda wanayopewa huku, wanasema kuokota.
Ni utafutaji, hamna shida yoyote. Ndio maana nakwambia kikubwa usimuathiri mwingine. Kama namna ambavyo unajua mimi nikipata hela nikiongea, Manyanda unajua ukija kwangu hapa Manyanda, ukifa uozi, si nini Manyanda? Natoa, shika. Sasa ndio hivyo, mtu anatafuta hela hana pa kupeleka, furaha yake kusifiwa. We upo msifiaji. Umeona umemsifia yeye. Na sema hata Mungu mwenyewe akwambia Mungu anapenda sifa. Sasa kama Mungu anapenda sifa, mwanadamu asipende sifa.
Kwa hiyo liendelee
Liendelee tena iwe kubwa, kwa sababu pia wanagea watu wengine mwamko wa kupambana. Hao pia mimi nimependa watu ambao wanaanzisha mashindano mtandaoni. Si fulani wana hela, shuka wakatona Dar es Salaam.
Wakatolo huko na Dar es Salaam.
Hiyo mimi napenda kwa sababu pia zinawapa watu nguvu ya nini? Ya kupambana, nguvu ya kuto kung'ang'ania kitanda. Kwa hiyo waendelee tu kuwepo na wanachokifanya, mimi na appreciate.
Ila sasa wengi wanasema wanakuwa hawana msimamo, yani huku, yani hawaeleweki wasimamie wapi.
Sasa wanaangalia hela. Wao wanaangalia hela. Mimi nimewambia njooni kwangu mje kuokota, kwa nini wasinisifie? Sasa wakae kwako kivipi? Wao wanaangalia hela, atapofika kwa nafasi yako atafanya. Ina maana nasema hivi, wenye akili watakuwa ni wachache sana. Hao ambao unawaona kama wanafanya hiyo kazi wanapata hela, wana akili. Miongoni mwa watu ambao wanazungumzia wenye akili nao pia wamo. Unaelewa? Yaani ukimwona mtu anafanya hiyo, ukimwona mtu anafanya kazi yoyote na anafanikisha maisha yake, anaenda, anajenga na gari, watoto wanaenda chooni, wanaenda shule, mbongo, afu amwasili mtu yoyote, mke yuko naye, yeye ni mwanaume lijari. Afanyi kitu ambacho kinamwathiri. Ana akili timamu huyo. Mwache tu agalegale.
Sasa huo ni kama ni udhalilishaji, kwamba anajidhalilisha pale chini kuombaomba hela mpaka apige magoti nini, maana wengine wanafika mpaka huko.
Uzalishaji wa nini? Ano. Yani ujue duniani kuna sample tofauti tofauti, kuna mfupi, kuna mrefu, kuna mweupe, kuna mweusi, kuna mwenye sura mbaya, kuna mwenye sura nzuri, kuna mtu jicho limekaa hivi. Kwa hiyo tuko tofauti tofauti na hata akili iko hivyo hivyo. Yaani kila mtu mwache atafute hela kwenye engo ya akili yake. Ye kama anajiona hajizalilishi, ujue kila mtu anaishi kwenye dunia yake. Mwingine akaa hapa akaona watu akaona aibu. Akaona aibu na kweli fursa zikampita kwa sababu ya nini? Ya aibu. Lakini kuna mtu aibu ya nini? Wao mimi wananilisha, mimi wananivisha. Ah no, mimi naenda hapa. Na napiga na kweli anapata hela, maisha yake yanaenda. Kwa kama maisha yake yanaenda, hakuna neno kujizalilisha. Kujizalilisha kuvunja ukuu wako wewe kuwa mwanaume, kuwa mwanamke, huko ndo kujizalilisha. Kusupport vitu ambavyo unajua hivi hizi zinaharibu jamii, huko ndo kujizalilisha. Lakini kama unajua kaka ni jamani, kila mtu kwa kivyake. Mwingine akaja hapa akaja Manyanda hii. Kaka
Kwa hiyo akitokea influencer yote huko tayari kwamba aje kwa Manyanda huko nini ataokota.
Sasa hapo sasa unaongea kingine.
Si ndo anatumia akili yake sasa kutafuta riziki.
Kama na akili ya kunishawishi nimpe, unampa. Unampa tu kama na akili ya bro, yani kama mtu amepewa na reserve ya kupewa.
Yaani ukimwona mtu amekupa wewe, basi una lidevu, iko hujaomba umepata, hata kama umeomba lakini umepewa. Iko hujaomba una lidevu, kuna watu wanaomba na wapewi.
Tuangazie kidogo, kuna institution wanasema kwamba kwa waliokuwa kwenye ndoa kwamba inaruhusiwa kumloga mwenza wako ingali kuwa hajatulia, labda unaona haeleweki, labda hivi ni sawa?
Niseme tu kwamba hayo mambo ni yapo na yanafanyika, lakini kumloga mwenzio kwani usimwache kama anaku. Iko hivi, unapomloga mtu huwa unamshusha uwezo wake pia wa ndani. Yaani unapomloga unamfunga mpaka kwenye riziki zake. Kwa kweli unaweza kufanikiwa yeye akatulia kama ndondocha nyumbani, lakini confirm kuwa baada ya hilo yeye anakuwa na life gumu. Sio tumeelewana? Ndivyo inavyokuwa. Kwa hiyo kinini haijakaa poa sana.
Sio sawa. Hivyo nafikiri vijana wengi tunapoteza muda kwenye nini hasa ambacho tumebezi nacho, alafu mwisho wa siku hakina manufaa kwetu.
Vijana wengi wanabezi kwa sababu wameiacha asili. Wameiacha asili na maana wanapata matokeo. Wanabezi kwenye usasa.
Kusema asili manake unamaanisha nini?
Yani vyote kiujumla, kutoheshimu miti, kutoheshimu wanyama, kutoheshimu, yani wao wanaamini kwenye matunda, waamini kwenye kupanda, hawaamini kwenye mbegu. Wanaamini kwenye kitu ambacho tayari kimeshakuwa. Ndio maana mtu ambaye anatazamwa sana tayari ameshafanikiwa. Hata mimi kuna watu wanatazama sana kwa sababu hii Manyanda ana hiki, Manyanda ana kile. Lakini kwa kawaida hawakutazami. Kwa waamini kwenye mbegu, wanaamini kwenye matunda. Ndio maana sasa hivi watu wanataka kutafute wewe, wasitaka kujua hata hali yako. Baada ya kufanikiwa ndio watu wanataka wajue chanzo cha wewe kufanya umefanikiwa ni nini baada ya kufanikiwa. Lakini kipindi sasa hivi huko tu una struggle, watu wanataka kujua chanzo cha kufanya kinachokufanya uwe maskini, upaiwe hawataki kujua. Ngoja ufanikiwe. Watafufua makaburi, picha ambazo umepiga kipindi hiko siku zote watu wanazifufua. Wajue kitu gani ambacho kimefanya afanikiwe. Kwa hiyo unaona tu vijana akili zetu zimekuwa ni hivyo. Naombea tu vijana tuwe smart, tuweze kufanikiwa wote.
Hivi mitandao ya kijamii ina umuhimu gani kwenye harakati zako za tiba asili?
Ina umuhimu kwa sababu inakutanisha na watu wangu muhimu pia. Watu wangu nafanya kuwa karibu. Kwa kama hivi naongea kitu ambacho mtu yuko Marekani anaona, mtu ambaye yuko Kongo, huko ndugu zangu anaona, mtu yuko Kenya anaona. Kwa hiyo inanisaidia kwa namna kubwa sana.
Hapo hapo kwenye mitandao ya kijamii kuna wanamuziki wakubwa, ukizungumzia wakubwa sio tu Tanzania bali ni Afrika Mashariki na Kati. Wa kwanza ni Diamondplatnumz ambaye yeye ameachika na aliyekuwa mke wake Zuhura almaarufu Zuchu. Pia Harmonize pia tunaona juzi amesema kwamba mpenzi wake anamuonyesha dharau, anamdharau sana. Labda ungewashauri nini wasanii hawa au vijana hawa wa Kitanzania? Inaonekana wanapitia wakati mgumu kwenye swala la mahusiano.
Sina cha kuwashauri. Uje kwenye swala la mapenzi huwezi kumshauri mtu kwa sababu hujui anapitia stress gani. Ujue unaweza kuona kwa picha la nje lakini ndani analijua yeye. Ndio hivyo? Kila mtu anaupima moto wake, anaunguaje. Kwa kama anaona uvuguvugu akae, kama anaona wa moto sasa hiyo mimi sijui kama ni moto ama vuguvugu. Unaweza kushauri akae kumbe anaungua, unaweza kushauri aondoke kumbe alikuwa anastareheka. Kwa swala la mapenzi mimi siwezi kujudgment imekaaje.
Kwa kijana ambaye anakutazama hivi sasa, labda anapenda kufahamu, nataka kujiunga na Manyanda African Power, utaratibu unakuwaje, labda anampataje Manyanda?
Mtu ambaye anataka kujiunga Manyanda African Power, kwanza kwa namba zetu za simu ambao ni za ofisi ni 0795 35 92 52, ama anaweza akafika ofisini ambao ni Kijichi Mgeni Nani, kwa Lamani mpaka Mbagala pale za KM, au kama Kigamboni mpaka Chekechea pale Chekechea unapanda bajaji za kwenda Mgeni Nani, au kama kwa Mbagala pale ushafika Mbagala za KM unapanda bajaji za kwenda Mgeni Nani. Ukifika Mgeni Nani ukiuza kwa Manyanda unafika mpaka ofisini. Kitu pekee ambacho niwaambie, umakini. Matapeli wamekuwa wengi sana ambao wanatumia jina langu. Najua nao wanapata nguvu matapeli kwa tapeli watu kwa sababu najua ya uaminifu na watu kunipenda. Kwa watu wanatumia hiyo chance watu kuniamini, na ndo hapo hapo wananunua hivyo kwa nguvu kuwaibia watu. Kwa ningependa sana watu wawe makini. Mimi jina langu ni Masele Manyanda mtoka mbali. Kwa ninachokizungumza unapokutana laini aina yoyote, tuma hela, jina si Masele, huyo ni mwizi. La, njoo ofisini, usimtumie mtu hela.
Shukrani sana na asante kwa wakati wako.